A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wanafunzi na ndugu wafuatiliaji wa kipindi chetu hichi cha Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa wepesi kabisa. Insha Allah biidhnillah, leo tutaianza mada yetu mpya ambayo kuwa ni mada ya majina, kama unavyoona hapo juu kwamba ni majina nambari 1. Kwa hiyo mada yetu ya majina itaendelea. Leo tupo nambari 1. Kwa hiyo itaendelea nambari 2, nambari 3, hatujui itafika nambari ngapi. Kama tulivyosema kwamba majina yako aina tofauti tofauti. Tusijue tu majina kwamba ni gari, ni nyumba, lakini katika lugha ya Kiarabu kwamba kuna asmaul ishara. Kwa hiyo insha Allah leo tutaianza mada yetu hii na hayo majina ambayo kuwa niliyoyaandika hapo chini. Bado hatujaanza kusoma majina, bali nimekupa majina hayo ni kama hakiba ya darsa ambayo kuwa itakayofuata. Tukija tukifika katika darsa ya kusoma majina wenyewe hasa, ina maana tunakamata kitu kimoja kimoja. Tukikamata baitun, nyumba, maanake tunaikamata nyumba. Katika nyumba kuna milango, kuna madirisha, kuna vitu vya jikoni, tunatakiwa vote tuvijue. Kwa hiyo tunakamata kitu kimoja kimoja. Katika sayara tunakuja kuikamata gari. Gari kuna dereva, kuna skani, kuna breki. Tunakuja katika mustashfa, hospitali. Katika hospitali tunapata ni sindano, vidonge, pamba. Kwa hiyo tukija tukifika katika darsa ya majina, ina maana tunakamata kitu kimoja kimoja. Hivyo ndo tutakavyokuja soma majina. Hatutasoma tu majina sijui nyumba sijui nini, tukamate kitu huku na huku mufabrak, la, bali tutakamata kitu kimoja kimoja. Kwa hiyo jina la mwanzo kabisa nililokupa katika mada yetu ya leo ya majina sehemu ya mwanzo ni mfanyakazi. Je, unamjua mfanyakazi anavyoitwa kwa Kiarabu? Mfanyakazi maana yake ni khadimun. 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 Angalia jina nambari 1 hapo, khadimun. Khadimun maana yake ni mfanyakazi. Kwa hiyo darsa iliyopita maana yake ni darsa ya dhamiri. Tuliona dhamiri. Kwa hiyo kama watakasema mimi mfanyakazi, maana yake unasema vipi? Ana khadimun. Ana khadimun maana yake mimi ni mfanyakazi. Ukitaka sema yeye ni mfanyakazi mwanamme, maana yake unasema huwa khadimun. Angalia, ndio maana nikaambieni kwamba dhamiri ni msingi wa lugha. Dhamiri ni msingi wa lugha. Kwa maana hiyo, ikiwa imekupita darsa ya dhamiri, basi kaanze kuisoma. Ikiwa unaifahamu hamna tatizo, lakini ikiwa huifahamu basi nenda kaipitie darsa ya dhamiri. Kwa hiyo jina la mwanzo kabisa ni khadimun. Khadimun maana yake ni mfanyakazi. Jina la pili ni kengele. Je, unajua kengele inavyoitwa kwa Kiarabu? Kengele maana yake ni jarasun. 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 Jarasun maana yake ni kengele. Jina la tatu kabisa ni ties. Ties. Ile ties inayotiwa katika majumba ambayo kwa chini. Ties. Je, unajua ties inavyoitwa kwa Kiarabu? Ties kwa Kiarabu ni balatun. Balatun. Na hisi hapo katika jina imejiandika kasra bilatun, lakini haina tatizo, yote unaweza kutumia. Ukitaka unatumia bilatun kama ilivyojitia kasra, au unaweza ukatumia balatun, lakini hasa tunatumia balatun. Balatun. Balatun manake ni ties. Jina la nne au jina nambari 4. Nambari 4 ni meza ya kuwekea chakula. Meza ya kuwekea chakula, je, unaijua inavyoitwa kwa Kiarabu? Meza ya kuwekea chakula ni maidatun. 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 Maidatun maana yake ni ile meza unawekea misos. Misos ambayo kwa ni meza ya ukumbini ile. Tutofautishe baina ya meza hii na meza ambayo kuwa wanaosomea wanafunzi mashuleni. Ile wanaosomea wanafunzi mashuleni inaitwa Tawilatun, tawilatun. Lakini hii inawekewa msosi juu yake, mahanjumati, misosi hii inaitwa maidatun. Maidatun maanake ni meza ya kuwekea chakula. Jina nambari 5 ni fagio au ufagio. Kila mmoja na anavyotumia, sijui. Sijui. Kwa hiyo nambari 5 ni fagio. Je, unajua fagio au ufagio unavyoitwa kwa Kiarabu? Fagio kwa Kiarabu maana yake ni miknasatun. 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 Miknasatun maana yake ni fagio. Kwa hiyo majina haya kama unayafahamu, umeshayajua, umeshahifadhi toka zamani, basi nakuomba yaweke katika kichwa chako ili uje unifahamu katika darsa itakayofuata na kuja kukufundisha kitu kizuri sana. Na kama huyajui basi sasa yahifadhi, yahifadhi ili uje unifahamu katika darsa itakayofuata. Insha Allah, nahisi tumepata faida japo kidogo. Usiache kufuatilia darsa itakayofuata. Atamanna lakum tawfiqa wan najaha wa ayyaman sa'idatan wa jamila. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.